Atapiga vizuri hapa kwenye chin, wewe ujue kabisa lazima udondoke.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Kwa haijalishi wewe umejiandaa kiasi gani, muhimu tu ni umakini na kujilinda kwa wakati wote. Yeah, kwa hiyo namaanisha kwamba Harmonize anaweza pia kupigana na Mwakinyo, inawezekana kabisa.
Ndugu zetu Serena Hotel hapa katika siku ambayo wana sanaa wameamua kuzungumza na waandishi wa habari kwa jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais katika ile msemo wake aliozungumza kwamba sasa hivi ataanza kudili na wasanii kuhakikisha anasafiri nao mikopo mingi na wana kutosha. Yuko na brother Ududu Mwingi Yusuph Mlela atuambie na yeye pongezi zake kwa mheshimiwa na kipi zaidi ambacho wanakitarajia kama wasanii. Kwa hiyo brother.
Bwana, ududu ni mwingi sana mazee.
Umepoa.
Kama kawaida yangu mwanangu, siangushi. Unajua vyombo viko vingi sana. Kwa hiyo hata kama tukio lolote linapotokea, nikifungua tu mkabati wangu hivi, nachagua tu prrr, kipi sijakipiga zamani na kitandika tu.
Au sio bwana, wana mzigo kama henga ukiweka umepoa.
Yeah. Yani kama yani enga mwanangu, sinaona muonekano wangu face kwa mami kama unavyoniona body ya kutosha. Kwa hiyo hata nikiweka kitu lazima kitoke shkopa baba.
Sasa. Bwana, tupo neno lako bwana kwenye swala ambalo mmekuja kuliandaa siku ya leo.
Yeah. Kiukweli kwanza tunamshukuru mama aise, Mama Samia amefanya jambo la busara sana kwa kutupa hii nafasi sisi wasanii wa filamu. Naona wazi kabisa kwamba tasnia yetu inaenda kufunguka katika engo ya kimataifa, kwa sababu hicho ndio kilio kikubwa sana cha kutaka filamu zetu ziende kimataifa. Yeah, of course mimi nilibahatika sana kipindi cha nyuma nilifanya filamu za kimataifa kama Chumo, lakini haitoshi kuifanya industry iende juu zaidi. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo ametupa mama yetu Samia, naamini kabisa itakuwa nafasi ya sisi kama wasanii filamu zetu kwenda kimataifa zaidi.
Sasa kikawaida, mfano mtoto akiwa anasoma shuleni, mwalimu akitangaza kwamba labda atakayefanya vizuri anakula zawadi fulani, tangu mama atamke ile kauli, inawezekana kila msanii atakuwa na mawazo yake kwamba vipi ikiwa kwangu, vipi ikiwa kwangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe umejipangaje kwenye hilo?
Wasanii tuko wengi sana, wasanii tuko wengi sana sana. Ila kama itatokea bahati hiyo, mimi niko tayari, passport yangu iko tu inapumua, mkoba upo, nguvu ninayo, afya ninayo. Kwa hiyo kama nitapata mimi hiyo nafasi, nafikiri nitakuja kuitumia vizuri kwa nitakavyoenda kujifunza kule, kuja kuwafundisha na wenzangu kitu gani ambacho nimekiona na nimejifunza, ili tuweze kunyanyua industry yetu kwa ujumla, kwa sababu kiufupi industry yetu bado ni changa sana, inahitaji kutanuka, inahitaji watu wengi zaidi, understand? So kama mimi nitapata nafasi nitaitumia vizuri kiukweli na sitawaangusha. Na naomba mama anipe mimi hiyo nafasi afu aone ududu utakapokuwa mwingi.
Madini hapo ndani.
Yeah. Madini yapo babu, madini kama yote mzee. Kichwa kimetulia, kila kitu kipo. Yeah.
Sasa mama alizungumza maneno iko kwenye shughuli ya msanii mwenzenu, tofauti ni Bongo Flava, Bongo Movie.
Yeah.
Mama alihudhuria katika tukio la msanii kidogo na akachapa hayo maneno. Kwa hiyo inawezekana ikawa faraja kubwa zaidi kwamba mama kuhudhuria tukio la msanii sio swala dogo.
Ni ya kweli.
Vipi mwanangu, na mimi siku Mlela na mimi nachapa jambo langu mheshimiwa ndani.
Yeah, inshallah, unajua kila kitu kina wakati. Unajua kama mama kaweza kwenda kwenye tukio la msanii kama vile la Bongo Flava, basi naamini kabisa hata tukimwomba sisi watu wa Bongo Movie, kama mimi mwenyewe na tukio langu kubwa nalichapa, anakuja, kwa sababu mama ni mtu anayejali vijana, anayejali wasanii. Kwa hiyo sidhani kama hata mimi nikiwa na tukio langu ana nafasi ya kuja atashindwa kuja. Anakuja sababu mama ni mtu wa watu, understand? So sioni wivu wala sioni tatizo lolote. Muhimu tu imenionyesha kwamba mama kumbe anaweza kuja kutusupport sisi vijana katika matukio yetu, na tunamshukuru katika hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Niweke sawa hili kama msanii, sio lazima ufanye jambo kwa ajili yake mama ndo atokee.
Yeah.
Inawezekana kuna kitu kingine tofauti lakini ni cha sanaa na mama akapenda akatokea.
Yeah, of course. Of course. Unaweza ukafanya jambo jingine pia na mama akatokea. Inategemea, unajua mama ni mtu mkubwa sana. So inategemea na yeye nafasi zake, kwa sababu wakati mwingine yuko katika mambo yake ya kinchi, kutuandalia sisi kama nchi, na wewe ndio una tukio lako, labda hana nafasi, lakini naamini kabisa mama kwa jinsi anavyotupenda vijana, akiamua kutokea katika jambo lolote la msanii anaweza kutokea. Yeah.
Na bana, tukiachana na ile hapa ambayo tumezungumza hapa. Nimeona sasa hivi kwenye ngumi pia umekuwa ukifanya vizuri sana, mapambano ambayo ukiingia bana amekuwa na tension na nini, noma kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi nimeona pia Harmonize naye nimeona amejump huko kwenu. Kamanda Madafu pia naye namuona huko kajoin pia na nini.
Yeah.
Hivi katika wawili yupi ambaye anasema kabisa katika mapambano yao ni kibato nayo Tokyo?
Mimi kiukweli wote naishi nao.
Yani wewe ukija wewe Komando Madafu naishi na wewe na Komando Madafu, haija Harmonize naishi naye tu. Yani simhofii mimi mtu yoyote kwa sababu nature yangu mimi ni mtu ambaye najiamini na confidence. Kwa confidence yangu inanitia ujasiri ndani, ndio maana nimeweza kupanda kwenye stage ya ngumi. Nataka nikwambie tu kupanda pale si mchezo mzee. Yaani mtu unaweza ukaongea ongea tu uko nje, lakini kama wewe kweli una confidence unajiamini, panda pale kwenye stage ya ngumi ndio utaona balaa lake. So mimi kama mimi binafsi nasema hivyo kwa sababu sina uoga, nishajitolea kwenye maisha yangu, you understand? So naweza kufanya chochote tu kuanzia sasa kwa sababu umri wa kuogopa ogopa ushapita. Yeah.
Hivi kwa mfano kama sasa hivi hapo ukimtazama ule Harmonize sasa hivi, kwa sababu naye amesema anakuja huko. Unajua sasa hivi tushakuwa na experience ndio. Vitu gani ana lack sasa hivi anavikosa, yani ukimwangalia kabisa ibidi hichi akifanyie kazi hiki, ila akiingia kichwa kichwa za kachezea za uso.
Kikubwa tu hatuna beef, hatuna ugomvi, ni just for fun, unajua burudani, kwa sababu ngumi ni burudani. Yeah, kwa hiyo yeye vyovyote, kwa sababu unajua mpaka mtu anajiamini anasema anaweza kupanda ulingoni, maana yake anajua nini cha kwenda kukifanya pale. So kama anajua nini cha kwenda kukifanya pale, ududu mwingi, vyovyote ambavyo atakuwa amejiandaa, mimi naweza kuishi naye kwa sababu tunafanya kwa ajili ya upendo na kuongeza chachu katika tasnia ya ngumi.
Lakini ni sawa kucheza na mabox ambao wenyewe ndio professional yao. Kwa mfano kama nilikuwa unacheza na nani? Mkali wenu, unajua nyie wote ndio mmeanza, unajua zile, lakini yeye anaenda kucheza na box ambaye tayari ni professional, amecheza mapambano mengi hadi nje kule na nini, uzito wa kueleweka na nini.
Yeah.
Hii iko sawa hiyo?
Unajua tatizo la ngumi, ngumi haijalishi. Unajua ngumi ni ngumi moja tu inaweza kubadilisha matokeo yote yale. Kwa haijalishi wewe umejifua kiasi gani, lakini kama mtu akikupatia akakupa ngumi moja, unaweza ukadondoka. Yaani hata mtu ukiona tu zembe zembe jitu la kawaida, lakini akikiweka chuma kikaingia kweli sehemu yake, mzee unaenda. Haijalishi wewe umefanya mazoezi kwa muda gani, kwa sababu kidevu hakina mazoezi, you understand? Yaani mtu kama atapiga vizuri hapa kwenye chin, wewe ujue kabisa lazima udondoke. Shughuli imeisha. Kwa haijalishi wewe umejiandaa kiasi gani, muhimu tu ni umakini na kujilinda kwa wakati wote. Yeah, kwa hiyo namaanisha kwamba Harmonize anaweza pia kupigana na Mwakinyo, inawezekana kabisa.
Kabisa. Kuzungumza na vijana ambao wanatamani kuingia ulingoni na Mlela, unawaambia neno gani?
Kijana yoyote au mtu yoyote ambaye anapenda kuingia ulingoni na mimi niko tayari, sina tatizo lolote, niko tayari. Tunaweza tuka enjoy na tukafanya upendo katika stage. Yaani yoyote ambaye anajiona yuko vizuri, awe msanii au mtu yoyote, tunaweza tukafanya tu. Mimi simhofi mtu yoyote. Muhimu tu kama umejipanga vizuri, tunaishi wote, yani hamna shida.
Pamoja ya mdudu bwana, lazima awe na watoto wa kueleweka, pisi sana nini na zile. Hivi sasa hivi kwenye list yetu ile inasomaje sasa hivi?
Kwa maana vipi sijakuelewa?
Watoto wazuri na nini, ududu.
Ududu, watoto wazuri kama wote. Wewe si unajua nakwambia mi face kwa mami. Unajua ukishakuwa face kwa mami, watoto lazima waje hivi. Ukiangalia DM nyingi, umeshaona, alafu sasa hivi tena ndo umeshakuwa mtu mzima, umeona, lakini still watoto hivi. Hebu kuona, hebu rudishe nyuma huko nyuma huko kipindi kile mwenyewe nafikiri unajua. Kwa hiyo watoto usiongelee, watoto hapa mahali kwao wanapenda kuja kupumzika kwa Mnyamwezi, basi ududu mwingi.
Hivi watoto ili pisi uingoe, unaangalia vigezo gani hasa?
Yeah.
Zinakuja DM sana.
Yeah.
Iwe na nini hasa?
Of course awe tu mrembo, ana heshima. Alafu jinsi anavyo awe ana upendo, anamaanisha kwamba vile anavyonichukulia asione aibu kuja kujieleza. Kwa lazima ujieleze Mnyamwezi ili nielewe. Tunaweza tukaishi tu mbona.
Tumalize na hili hapa. Pisi za Bongo na za Kenya, wapi hapo utacheza nazo? Maana imekuwa ni beef sana ambayo lina trend sana mtandaoni. Unacheza na zipi hapa?
Mi binafsi pisi zote hizo za Kenya na za Tanzania zote nimeishi nazo kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Kenya, Mombasa, nikaenda mpaka Nairobi. So najua pisi zote. Mimi pisi zote mimi naona kali, mradi tu na vitu vyangu, uko vizuri vizuri, mtoto fulani hivi, haijalishi wewe kala yako, uwe mweusi uwe mweupe, lakini tu uwe mrembo, una nyama fulani. Ududu mwingi baba.
Lazima na ndinga nini?
Siangalii sana hivyo. Mimi binafsi maisha yangu nimekuja duniani kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili ya kufurahi. Sijaja duniani eti niangalie una gari au sijui tu una hela una nini, no. Kwa sababu naamini maisha tunapita. So I'm here to enjoy, to have fun. So ududu ni mwingi, yeah.
Bana, big love.
Bwana, respect ndugu zangu, asanteni wanahabari, mnatusupport sana. Ududu ni mwingi, twendeni mjini.
Shukrani.
Asante.